Mimi nimefanya uchunguzi, nimekwenda Ngorongoro. Mle kwenye hifadhi, mtu aniambie kuna aliyewahi kuona kaburi la mtu aliyefariki kwamba walimzika hapa? Hata wenyeji wale. Sasa ngoja niwaambie kitu ambacho nimekutana nacho. Kuna kondoo. Mimi Balile nikiugua, na hii nimeithibitisha kwa watu walioko ndani zaidi ya 6. Wakiona kwamba kwa kweli hatua aliyofikia haponi, wananunua nyembe, wananinyoa nywele, ninapakwa mafuta, anachukuliwa kondoo mmoja, anafungwa nje ya boma, wanaacha mlango wazi, wanaondoka. Kondoo akipata njaa atalia fisi, watakula kwanza kondoo, baadaye watakwenda watakula binadamu. No. Yani honestly. Kwa hiyo fikiria kama kuna mtu mle sehemu ambapo mnaiona yale maboma na zile picha mlizoziona, katafute kama kuna sehemu kuna kaburi. Au katafute kama kuna mtu ana miaka 600 mle, au 150 au 200. Sasa hivi kweli sisi kama wanadamu tunapata ukweli kama huo kwamba wenzetu hata hawazikani, wenzetu wanaliwa na wanyama, alafu tunaujua huo ukweli, lakini tunaamua tu acha liende. Watoto wanaliwa kweli, yaani sio siri. Hivi simba hawezi kuchagua akasema kwamba huyu ni swala, huyu ni mtoto. Lakini pia yale makundi ya kondoo na mbuzi tunayoyaona, kama sisi tuko honest na tunamheshimu Mungu, yanachungwa na watoto. Sasa yule mtoto hana Jumatatu, hana Jumanne, hana Jumatano wala Ijumaa, kila siku anachunga hao wanyama.